Shukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo ametupatia ili tupate kuwa katika uwepo wake na pia tupate kusikia neno kutoka kwake, sababu Biblia ni neno la Mungu na kila mara tunapolisoma tunakuwa tumepata maagizo yake. Wiki mbili zilipita sijakuwa hapa. Wiki ya kwanza nilienda Kapenguria karibu na West Pokot kwa sababu bishop rafiki yangu alikuwa amenialika huko, walikuwa na mchango. Na wiki iliyopita nilikuwa kwa kanisa la Pastor Msuruma, na kwa hivyo leo niko hapa. Bwana asifiwe sana. Na nataka tu tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka, Exodus. Nitasoma Exodus 25 verse 1 mpaka 9, alafu tutaangalia mambo machache hapo. Biblia ya Kiingereza inasema, "Then the Lord spoke to Moses saying, Speak to the children of Israel, they bring me an offering. From everyone who gives it willingly with his heart, you shall take my offering. And this is the offering which you shall take from them: gold, silver, and bronze, blue and purple and scarlet yarn, fine linen thread, and goat's hair, ram skin dyed red, badger skins, acacia wood, oil for the light, spices for the anointing oil, and for the sweet incense, onyx stones, and stones to be set in the ephod and in the breastplate. And let them make me a sanctuary that I may dwell among them, according to all that I show you. That is the pattern of the tabernacle and the pattern of all its furnishing, just you shall make it. Kiswahili inasema, Bwana akamwambia Mose, waambie Waisraeli waniletee sadaka. Utapokea sadaka kwa niaba yangu kutoka kwa kila mtu ambaye moyo wake wapenda kutoa. Hizi ndizo sadaka utakapozipokea kutoka kwao: dhahabu, fedha na shaba, nyuzi za rangi ya bluu, za zambarau na za rangi nyekundu, pamoja na kitani safi, singa za mbuzi, ngozi za kondoo ndume zilizopakwa rangi nyekundu na ngozi za pomboo, mbao za mshita, mafuta ya zeituni kwa ajili ya taa, vikolezi kwa ajili ya mafuta ya upako, pamoja na uvumba wa harufu nzuri, na vitu vya shohamu na vitu vingine vya thamani vya kuweka kwenye kisibau na kile kifuko cha kifuani. Kisha waamuru wanitengenezee mahali patakatifu, nami nitakaa miongoni mwao. Tengeneza hema hili kwa vyombo vyake vyote sawasawa na kielelezo nitakachokuonyesha. Baba Mungu, nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Naomba tu ya kwamba Unene pamoja nasi. Roho Mtakatifu wa Mungu, chukua nafasi na sehemu yako, ugawie kila mtu kulingana na vile ambavyo umekusudia. Mimi unitumie tu kama chombo, ninyang'anye yaliyo yangu, unipe yako, ili Bwana Mungu nami nikashiriki na watu wako, kwa sababu wewe ni Mungu. Pokea sifa hizi zote, utukufu na heshima, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Nimesoma neno katika kitabu cha Kutoka, Exodus, na nimesoma sura yake ya 25 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 9. Na haya ni maneno ya Mungu ambayo alimwambia Musa. Musa kwa Kiyahudi anaitwa Mose, ambaye alimwambia Musa awaambie wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu akamwambia aambie wana wa Israeli mambo haya, waambie Waisraeli waniletee sadaka. Speak to the children of Israel that they bring me an offering. Mwenye alikuwa anataka sadaka ni Mungu. Bwana asifiwe. Na Mungu akaambia Musa aambie wana wa Israeli wamtolee sadaka. Wamtolee sadaka. Alafu akamwambia utapokea sadaka kwa niaba yangu. Bwana asifiwe. Sadaka ambayo watatoa wataileta kwako Musa, na wewe utaichukua, lakini si yako, unachukua kwa niaba yangu. Bwana asifiwe sana. Unajua wakati mwingine watu hufikiria wanatolea mchungaji sadaka. Wakati mwingine watu hufikiria wanatolea kanisa sadaka. Lakini sadaka haitolewi kanisa wala mchungaji, inatolewa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mtu yeyote ambaye anatoa sadaka ni Mungu anamtolea. Na hiyo nataka iingie katika akili na fikra zetu ya kwamba si mwanadamu unapotolea, ni Mungu unamtolea. Unamtolea. Akasema Musa, waambie wanitolee sadaka. Kitu kilinisumbua ni kwamba walikuwa jangwani. Alikuwa amewatoa Misri, amewavusha bahari ya Shamu, wamefika jangwani, na wakiwa jangwani ndio Mungu anasema wamtolee sadaka. Na labda mtu angefikiria kule jangwani hawafanyi kazi, si ni kweli? Kweli si kweli? Na kama hawafanyi kazi, wamtolee Mungu ama wasimtolee? Mungu anasema wamtolee sadaka. Anajua mahali wako, anajua wako jangwani, anajua walitoka Misri, anajua hawako nyumbani, lakini anawaambia waambie Waisraeli wanitolee sadaka. Sadaka. Alafu akawaambia aina za sadaka zenye anataka. Akawaambia utapokea sadaka kwa niaba yangu kutoka kwa kila mtu ambaye moyo wake wapenda kutoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Upokee sadaka yangu kutoka kwa watu ambayo mtu wako na moyo Inapenda kutoa. Moyo yenye inapenda kutoa. Kama moyo ya mtu haipendi kutoa, hata akitoa ni bure, kwa sababu atatolea kanisa badala ya kumtolea Mungu. Bwana asifiwe sana. Atatolea wachungaji badala ya kumtolea Mungu. Maana Mungu huangalia moyo. Mungu huangalia moyo. Moyo ambao unatoa sadaka ni moyo ambao umependa umtolee Mungu sadaka, ama ni moyo ambao umesukumwa kumtolea Mungu sadaka. Paulo akiandikia Wakorintho juu ya matoleo aliwaambia Mungu anapenda mtu ambaye anatoa kwa moyo safi bila kusukumwa. Praise the Lord. Sijui kama unaelewa, watu wengi, Wakristo wengi mpaka wasukumwe ndio watoe. Mpaka wasukumwe. Na unaona hata saa ingine tunalaumu wachungaji, tunalaumu wahubiri. Imefika mahali mpaka wahubiri wanasema inuka na ile 5,000 yako uende iweke juu nikuombee, kwa sababu watu wamekuwa wagumu, hawatoi. Wanataka wasukumwe ndio watoe. Watoe. Ama wewe unafikiria hata Kanyari akikuitisha 300, 200 akwambie itazaa 3,000, unajua hapo watu hawatoi. Sasa anabuni mbinu ya kutoa pesa kwao, hata kama ni ya ukora. Sio kama unaelewa, watu wanapendanga hizo za ukora. Bwana asifiwe sana. Hiyo ya ukora nikiwaambia ukileta 500 hapo, ukifika nyumbani utakuta 5,000, mtaweka 500 500 hapo, sababu nataka ukifika nyumbani ukute hiyo 5,000. Lakini wacha nikwambie, utaweka 500 yako hapo, uende nyumbani ukute hakuna kitu. Hakuna kitu. Mungu akawaambia wale wako na moyo ambao unapenda kutoa watoe, na wewe uchukue hiyo sadaka kwa niaba yangu. Akamwambia hizi ndizo sadaka utakapozipokea kutoka kwao: dhahabu, fedha na shaba. Hizo ni zile sadaka ya dhamana, ile yenye mtu anatoa na anaumia. Bwana asifiwe sana. Unajua, ndio mtu alete dhahabu kanisani, atolee Mungu dhahabu, kwani hana vitu ya kufanyia hiyo dhahabu? Bwana asifiwe sana. Mungu akasema wanitolee dhahabu, wanitolee fedha, wanitolee shaba. Unajua pesa huwa inaitwa fedha kwa sababu coins, zile makoi nyingi zilitengenezwa na silver, huwa zinatengenezwa na silver, si wanaitanga silver? Zile coins unasikianga zinaitwa silver, zinaitwa silver. Silver ni fedha, silver. Aina ya hiyo chuma yenye huwa inatengeneza pesa hizo za chui hizo ni ya silver, ni ya silver, haikuwa gold. Huwezi tengeneza pesa na gold. Huwezi. Bwana asifiwe sana. Hata ile unaona ingine imepakwa karangi kama ya gold, ni karangi kamepakwa, hakuna gold iko hapo. Hata hii pete unaona tunavaa, ukienda kununua wanakuambia ni ya gold, hakuna gold iko hapo. Hii ni rangi ya gold. Bwana asifiwe sana. Hii ni fedha, hii ni silver, haina chuma ya silver, alafu inapakwa karangi kidogo kakushine ione kama gold, ndio wakuuzie kwa bei kali. Bwana asifiwe. Unafikiria wakora watakuacha na mkono hapa town wakigundua hii ni gold? Akijua huko na unajua gold ya hii ring inaweza tajirisha mtu kama ni gold, na akigundua ndio unatembea nayo kwa kidole, anaweza baki na mkono yako apate hiyo gold, sababu anajua akiipata amepata Mali, ametajirika. Mungu akasema waniletee dhahabu. Sasa unajua utaniuliza hizi dhahabu wangetoa wapi? Wangetoa wapi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kile Mungu alifanya, Mungu hekima yake ni ya hali ya juu. Kabla waokoe watoe Misri, siku yenye usiku ndio sasa kifo kitatembea na watafukuzwa hiyo usiku. Mchana yake aliambia Musa aambie hawa waende kwa majirani waombe vitu ya gold na silver. Na Mungu akamwambia nitawapea kibali, nitawapea kibali. Na kila mtu alikuwa anaenda, ukiomba unapewa. Saidia hiyo kasahani yako ya gold kidogo, naenda kutumia, unapewa. Unapewa. Wakapewa hizo vitu, walipewa hizo gold, wakapewa hizo silver, wakapewa hizo shaba, wakakuwa nazo hiyo jioni, na usiku walifukuzwa, wakaenda nazo. Bwana asifiwe. Na nikafikiria Mungu alitaka kuwalipa mshahara kwa sababu walikuwa watumwa, hawakuwa wanalipwa, walikuwa wanafanya kazi ya bure, na sasa wanataka kutoka huko. Mungu akaona hawatatoka mikono mitupu, watoke na dhahabu yote ya Misri.
Yes.
Kama wanaume peke yake walikuwa 600,000, 600,000 wanaume peke yake. Ukiongeza wamama labda ni karibu 1.5. Watu 1.5 wakiomba dhahabu watabakisha ingine kwa nchi. Walibeba yote. Sasa Mungu akiwaambia watoe, anajua wako na dhahabu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anajua wako na fedha, anajua wako na shaba, anajua aliwapea kibali, wakaomba wakapewa, wako naye. By the way, Mungu hawezi kukuitisha kitu chenye anajua hauna.
Amen.
Hawezi. Sijui kama niliwaambia siku ingine, ndugu mwingine hapa town, mzee mwingine kamzee hivi kakakuja kwake, kakamwambia Mungu anasema unipe 500. Huyo ndugu hakuwa na chochote, hakuwa na chochote, hakuwa na pesa. Na anaambiwa Roho wa Mungu anasema unipe 500. Mungu anasema unipe 500. Akaambia huyu mzee, ambia Mungu sikupei. Huyu akasema unacheza na Mungu, Mungu anasema unipe 500. Akamwambia mwambie sikupei, mwambie huyo Mungu sikupei, sikupei. Sasa nikamuuliza, akasema ni Mungu gani atatuma nabii kwangu nimpe 500 na anajua sina? Kwani Mungu hakuwa anajua sina? Akasema wakati tu huyu mtu aliongea, nilijua si asemi ukweli, kwa sababu kama angekuwa wa ukweli angejua mifuko yangu vile imekaa. Huyo roho mwenye anamwambia nimpee, mbona hajaangalia mfuko? Sasa hiyo kamzee akamwambia utakufa, akamwambia wacha nikufe lakini sikupei. Hajakufa bado hapo hai. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu yule alikuwa anataka kumdanganya akitumia jina ya Mungu. Na watu wengi wanadanganyaga watu wakitumia hiyo jina. Wakitumia hiyo jina. Ati Bwana anasema. Akamwambia hizi sadaka utakapozipokea kutoka kwao, dhahabu, fedha, shaba, nyuzi za rangi ya buluu, za zambarau, za rangi nyekundu, pamoja na kitani safi, singa ya mbuzi, ngozi za kondoo ndume zilizopakwa rangi nyekundu na ngozi za pomboo, mbao za mshita. Wacha unajua sitaki kupita hii mambo yote kwa sababu itachukua muda mrefu. Nataka niwapee maneno machache hapa. Neno la kwanza nataka tuangalie, tutaangalia labda maneno mbili ama tatu. Nataka kwanza tuangalie tabernacle, hema, sababu Mungu alitaka wamjengee hema. Hiyo ndio lengo yake. Alitaka hizi sadaka zitoke wamjengee hema ili Mungu akae katikati yao.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua wakitoka Misri Wakikuja, Mungu alikaanga mbinguni na wao wanakaa chini. Chini. Unaona? Mungu alikuwa anakuja anawaokoa anawasaidia. Sasa Mungu akaamua, badala mimi nikaange mbinguni na wao kae hapa, wanijengee mahali nikae katikati yao, tuendage na wao. No. Nikae katikati yao. Akasema wanijengee hema, na hii hema watajenga na nini? Wanitolee sadaka. Wanitolee sadaka. Wanitolee sadaka. Sasa sijui kama wewe unaelewa, sadaka si kutoa pesa peke yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaona hata uzi inatolewa kama sadaka na Mungu anakubali. Mbao inatolewa kama sadaka, Mungu anakubali. Ngozi ya kondoo inatolewa kama sadaka, Mungu anaikubali. Aliwaambia hii ni nyuzi ama ni nini? Nyuzi. Hizi ni uzi. Hizi ni uzi. Ninatafuta hii yenye inaitwa
Got here.
singa ya mbuzi. Singa,
Ya mbuzi.
goat's hair. Nywele ya mbuzi.
Ya mbuzi.
Anataka, mimi sijui vile watapata nywele ya mbuzi, unaelewa kweli? Lakini yeye anataka sadaka atolewe ambazo ni hizo nywele za mbuzi. Mbuzi inyolewe. Mbuzi zinyolewe. Na si mbuzi kama hizo naonaga hapa, kuna ile mbuzi zinakuwaga na manyoya. Mbuzi inyolewe na hizo yenye itanyolewa hizo singa aletewe kama sadaka. Kama sadaka. Si watu walikuwa wafugaji, walikuwa na wanyama. Nasikia kweli, walikuwa na mbuzi. Mungu alitaka tu ile mbuzi yao wachukue kazi, waende wanyoe, wamletee kama sadaka. Alafu akawaambia ingine, ngozi ya kondoo ndume. Si kondoo yote, sio kondoo yote. Ngozi za kondoo ndume na zenye zimepakwa rangi nyekundu. Sasa kama utaleta ngozi, lazima hii ngozi kama ni ya kondoo, lazima iwe ya kondoo ndume. Nasikia kweli? Najua wanadamu wanaweza leta ya hata ya kike. Mungu alielewa ile kitu alikuwa anataka. Alijua, ndio sababu alikuwa anasema kama ni ngozi ya kondoo, tafadhali waambie walete ya kondoo ndume na hiyo ngozi ipakwe rangi nyekundu. Sasa si wako jangwani, rangi itatoka wapi? Nafikiria hiyo ni shida ya Mungu. Hiyo sio shida ya Mungu. Yeye anataka zile ngozi itatolewa, mwenye utatoa ngozi utafute mpaka rangi nyekundu ya kupaka. Ama wende unyoe mbuzi ulete singa. Ama utoe dhahabu ile uko naye. Ama unajua wamama ndio walipewa mambo ya uzi. Wamama, women. Hawa ndio waliambiwa watoe uzi ya bluu, uzi ya purple, uzi ya scarlet. Watoe ile kitambaa ya kitani safi, fine linen. Hata saa hii ukiambia watu aende akuletee material ya fine linen mita 1, akienda kwa duka hata kuletea kwa sababu ni bei ghali. Unajua watu wanafikiria Mungu anaitishaga vitu ya rahisi rahisi. Na hiyo ndio tunaonaga saa ingine tunatoa shilingi 10. Sababu unajua hatujawahi elewa huyu Mungu, hatujawahi muelewa. Hatujawahi muelewa. God is very expensive. Very expensive.
Mungu hatakagi vitu hivi hivi, vitu yake anatakaga kitu yenye utagharamika na utasikia uchungu. Ndiye akawaambia. Sasa wacha niwachane na hiyo. Tabernacle ilikuwa mahali ambapo Mungu alitaka akae, ajengewe makao, akae. It's a meeting place for worship. Ni mahali watu wanakusanyika kuabudu. Kuabudu. Mungu alitaka katikati yao kuwe na mahali ya ibada. Mahali ya ibada. In fact, watu wakikaa community na wakose mahali ya ibada, hiyo community inakuwa na shida. Inakuwa na shida. Kwa sababu kama kuna mahali watu wanaweza abudia Mungu, Mungu hakai katikati yao. Hakai. Hakai. Na tunaona watu wengi wanatakanga Mungu saa ile iko shida. Saa ile shida imeingia, ndio sasa wanasema tuombe, sijui Mungu afanye namna gani. Kuna haja gani tuombe na tunaweza kukaa na Mungu? Kama Mungu tunaweza kutengenezea maskani na akuje akae katikati yetu, kuna haja tena tupige kelele ya kuomba? Hapana, atakuwa anaona hali yenye tunapitia na tutakuwa tunapitia na yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Tabernacle is a sanctuary, mahali patakatifu. Kwa saa hii tunaweza sema tabernacle is a church, a holy place of worship, a house of God, nyumba ya Mungu. Shida ya nyumba ya Mungu nyingi, nyumba yenye hata mwanadamu hawezi kaa. Nyumba nyingi yenye unasikia ni ya Mungu, hata wewe ukipewa huwezi lala hapo. Hiyo nyumba ya Mungu. Nyumba nyingi ya Mungu ndio inajengwa vibaya. Nyumba ya Mungu nyingi ndio ile haishughulikiwi. Ndio ile haishughulikiwi. Ukitembea, saa ingine mtembeaji, ukitembea uende hizi area za Kaptembwa mpaka Rwanda huko, utakuta kila mahali imeandikwa church. Naelewa kweli? Lakini kuna nyumba ingine hata ukiangalia hivi unashindwa, watu wanakujaga hapa. Watu wanakujaga hapa. Na ukienda unakuta kama sasa watu wako ndani, hii ni nyumba ya Mungu. Lakini hata ukiambia mtu weka hapa, atakataa. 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 Kwa sababu hiyo nyumba ilikosa mtu ya kukaa ndani, wakasema wache kuwa ya Mungu. Maana hakuna hata mwenye anaweza lipa rent. Zingine zinakaa mbali na zingine ni mzuri, lakini Mungu pia huwa anataka ajengewe mahali pazuri. Mahali pazuri. Bwana asifiwe.
Amen.
A tabernacle is a spiritual sign of the meeting place between God and man. Hema ni ishara ya kiroho ya mahali ambapo Mungu hukutana na wanadamu. Ishara ya kiroho. Kukiwa na hema kama hii, hii inakuwa ishara ya kiroho mahali Mungu anakutana na watu wake. Na ni rahisi kukuta Mungu kwa hema kuliko nje. Bwana asifiwe. Ni rahisi maombi yako mahali hapa ijibiwe kuliko huko nje. Kwa sababu hiyo ni sign. Hiyo nyumba inakuwa sign ya kiroho mahali ambapo Mungu anakutana na wanadamu. Hiyo ni hema. Na hiyo ndio alitaka ajengewe. Ni a place of fellowship and communion, mahali pa ushirika. Mahali pa ushirika. Ushirika, fellowship.
Mahali tunakuja tunakuwa na ushirika na Mungu na ushirika na moja na mwingine. Bwana asifiwe. Wacha niwachane na hiyo.